Wanachama 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo (CHADEMA) leo hii wameanza kusomewa maelezo ya awali ya kesi yao katika Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoani Mwanza, huku upande wa mashtaka ukiahidi kupeleka mashahidi saba wakiwemo viongozi wa Kanisa Katoliki Parokia ya Kawekamo Jimbo Kuu la Mwanza. Akisoma kesi hiyo nambari 77 ya mwaka 2021 iliyofunguliwa mnamo Oktoba 19, 2021 katika mahakama hiyo, wakili wa serikali Gisela Banturaki ameiambia mahakama hiyo kwamba washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na kosa la kufanya ghasia katika mkutano wa dini uliofanyika katika kanisa la Kawekamo Agasti 15 mwaka 2021, ambapo inaelezwa kuwa siku ya tukio wanachama hao walivalia sare nyekundu zenye maneno "katiba mpya" pamoja na sare nyingine za chama hicho. Wakili huyo amesema kuwa baada ya kufika kanisani, wanachama hao walisababisha waumini kushindwa kuendelea kusikiliza neno la Mungu na kuanza kuwaangalia. Baada ya kusomewa maelezo hayo ya awali, washtakiwa wote walikana kuhusika na vurugu hizo, hatua iliyopelekea wakili wa serikali kuahidi kuleta mashahidi saba ambao miongoni mwao ni viongozi wa dini watatu na vya ushahidi huo. Agosti 19 mwaka jana, wanachama hao 19 wa CHADEMA wakiwemo viongozi wa mikoa ya kanda ya Victoria walikamatwa wakiwa kanisani kwa ajili ya kufanya misa ya kumwombea mwenyekiti wao wa taifa Freeman Mbowe ambaye alikuwa mahabusu kwa kesi ya ugaidi. Kesi hiyo imepangwa kusikilizwa tena Mei 17 mwaka huu ambapo upande wa jamhuri utapeleka mashahidi hao pamoja na vielelezo. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Vitus Audax, Nipashe Digital.